Dozen Selection.
Yaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Evans tu na leo tumetimba kitani kwa director Joowzey, au sio? Tupiga naye story mbili tatu. Kuna venye tulisikia kwamba hayuko sawa, alipata matatizo na nini, so tunashare naye leo maswali mawili matatu, watu walikuwa wanauliza kitani na nini, alafu na majibu yake yote anayo hapa. Mimi ni Evans tu, usisahau kusubscribe. Brother, mambo vipi?
Nakuaje? Fresh.
Mzuka.
Tuko kabisa.
Naona uko na family. Mwanao anaitwa nani?
Unaitwa Collins.
Collins.
Collins, yeah.
Au sio? Ni wangapi wewe?
Yeah. Wa kwanza huyo.
Au sio wala? Tuna taarifa kwamba ulipata shida kidogo, ulipata maradhi kidogo. That's why tumekuja kukuuliza labda what happened.
Ya kweli nilipata maradhi mwezi wa pili, ilikuwa kwenye around tarehe 28 kama siku 4 hivi. Ya. Ilikuwa nakumbuka siku hiyo ilikuwa nimeamka asubuhi. No, ile ilikuwa tarehe 27 jioni, nilikuwa tumeenda sehemu tuna na familia, tumetoka tumeenda kula. So kufika ile sehemu huwa na kawaida ya kumbeba mtoto. So nikambeba mtoto. Katika kumbeba nikaona kama mikono yangu haiko sawa hivi. Nikamwambia mwenzangu, nikamwambia, mbona na feel kama mikono haiko sawa? Akaniambia, no, inawezekana labda umechoka nini, so tupate chakula then ukirudi nyumbani ukapumzike. So nikapata chakula, nikarudi nyumbani nikapumzika. Pumzika asubuhi, nakumbuka nilikuwa na kuna email nilikuwa nataka nitume asubuhi. So wakati nilipokuwa nakaa nyumba ambayo nilikuwa nakaa, so hapa pengine palikuwa dining, palikuwa kuna ngazi kama mbili hivi napanda. So nimeamka asubuhi nataka nikatume zile email, napanda zile ngazi, nikaanguka chini. Yaani nikahisi kama sina nguvu kwenye miguu. So nikaanguka chini. Kuanguka chini nikasimama kwa taabu, nikarudi chumbani nikamwambia mwenzangu, mbona kama miguu si feel haiko sawa, shida nini? Akaniambia sijui, oga tu ni hospitali. So nikaingia chooni kuoga. Sasa katika kuoga nikaishiwa nguvu kabisa, nikakaa chini. So kaa chini nikapiga kelele, mwenzangu akaja akanichukua akanipeleka hospitali. Fika hospitali nikachekiwa, wakasema gout zina shida kidogo. Kwa hiyo kuna vitu nikaambiwa nisifanye, nisile, na kuna baadhi ya vitu nikaambiwa nile kama nyama, matunda nini, nikaambiwa pia nipumzike, pia nifanye na mazoezi. Basi sawa, nikapewa na dawa nikawa natumia, nikaendelea siku ya kwanza, siku ya pili, lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda hali ikawa inazidi kuwa mbaya, sababu nilikuwa na uwezo wa kuamka kitandani mwenyewe na kutembea. Siku ya kwanza, siku ya pili nikawa nashindwa kuamka kitandani, siku ya tatu hivi nilikuwa naendeleza kuendesha gari. Siku zinavyozidi kwenda kama siku nne nikawa siwezi tena kufanya chochote, yani hata kubeba maji ya uhai nikawa siwezi, yani hata kushika simu hivi, yani kushika simu kufanya hivi nilikuwa siwezi. Sasa ile hali nikakaa, lakini kuna bro anaitwa Frank Knows. Yeye alinipigia simu sababu tulikuwa tuna project tunataka kufanya na Ozo, alinipigia simu akaniambia, "Joe vipi?" Nikamwambia fresh. Bro hii tunafanyaje? Nikamwambia bwana siko poa, naumwa. Lakini sielewi yani mpaka sasa hivi naumwa sababu ilikuwa hizi, nikamsimulia zaidi jinsi ilivyokuwa. Basi okay, usijali nakuja kukuona hapo. Akaja nyumbani kuniona. Kuja kuniona, akasema juu hii tatizo lako hili ni kubwa kidogo, usichukulie masiala. Inawezekana una infection kwenye kichwa ama kwenye mgongo. So kinachobidi unachotakiwa kufanya, twende hospitali. Nikamwambia hamna bwana, mimi nitakaa tu sawa, hii imetokea tu. Nikawa nabisha, sitaki kwenda hospitali. Sababu aliniambia twende direct Muhimbili. Nikaona hakuna, nikamwambia no, acha bwana. Wiki ya kwanza huwezi amini, nikawa siwezi kufanya chochote. Ni shingo tu ndio inafanya au mwili, sijui miguu, sijui nini inafanya chochote yani. Kwa nikawa ni mtu wa kulala tu. Nataka nabebwa wiki ikapita. Baada wiki kupita akanipigia tena simu, akaniambia Joe vipi? Nikamwambia bro, kiukweli hali imezidi kuwa mbaya. Sababu nilikuwa na uwezo hata kusimama, lakini sasa hivi siwezi kusimama, siwezi kufanya chochote. So tunafanyaje? Nikamwambia mimi sijui. Nikamwambia basi ngoja ni organize vitu, twende hospitali. Wakati huo nilikuwa tumetoka kushoot video ya Gospel Good Luck yule. Video kama tatu hivi. Meneja yake na akawa amekuja nyumbani kuniambia, Joe vipi? Tunataka kutoa album, video nazo wewe tunafanyaje? Nikamwambia bro, umeona naumwa yani sifanyi chochote, so sijui tunafanyaje. Una shida nini? Nikamuelezea. Akaniambia jua ile tatizo lako inabidi. So Fleck Knows na Mark Dennis wakaungana na familia yangu, tukaanza sasa harakati za kwenda hospitali, hospitali kufanya vipimo sijui nini nini nini. Shukuru Mungu Kaambiwa bwana huyu ana shida ya misuli. Baada kwenye harakati za kwenda hospitali nini mikono ikawa iko sawa. Kwa ikawa imebaki miguu. Kwa nikaambiwa bwana huyu ana shida la misuli, mambo ya overworking sijui nini, ni mambo mengi. Nikaambiwa mambo mengi sana, so nikawa nachoma sindano na kufanya mazoezi. Sindano nilikuwa nalipa 160,000 sindano moja. Choma zaidi ya miezi mingapi? Mazoezi ambayo nilikuwa naenda kufanya kwa ajili ya mikono na miguu nilikuwa nalipa shilingi 90,000. Kwa ni hela ambayo imenitoka, bado vipimo, bado madawa, bado nini. Kwa ni kipindi ambacho kigumu kidogo. Na hata hivyo nilikuwa nafanya, lakini bado ilikuwa ni yani movement zilikuwa ndogo sana. Sababu unajua nguvu zilianza kuondoka kwenye mikono, baadaye zikaja kwenye miguu. Kwa ni kuwa siwezi kushika kamera, yani siwezi kushika chochote. Kwa ibidi kuna baadhi ya kazi ni stop. Na kuna kazi nakumbuka moja ilikuwa jamaa alikuwa ametoka Burundi kaja Tanzania amefanya ngoma na Aslay, ilibidi mimi nimshoot video. So ikanikuta ile hali, yani ile wiki anafika baada ya wiki mbili, sababu yeye alikaa kidogo kama wiki mbili hali inanikuta. So ilibidi ni shoot video hivyo hivyo, niko kwenye vile viti vya wagonjwa. Siwezi kushika kamera, yani kamera nakaa kwenye kiti ndo naikumbatia. Mikono haina nguvu kabisa, miguu ndo useme kuinuka mpaka nini. So nikashoot kwa shida hivyo hivyo mpaka nikamaliza. Na kuna kazi nyingine ambayo ilikuwa kidogo iliniletea utata sana, kazi ya Christian Bella. Alimba na Mwanifeni wa ile kazi. Nao nilikuwa nimemaliza kushoot vipande vya Christian Bella, vimebaki vya FNY. So ilibidi ni shoot sababu kwanza ili delay sababu AY na FA walikuwa ni watu ambao wako busy sana, so kuwapata kwa pamoja ilikuwa shughuli. So tuka delay delay, so kwenye kudelay mimi akanipata ya matatizo. Wakati wana muda naenda kwa Christian Bella, mimi siwezi kufanya chochote. Christian Bella mwenyewe anashangaa, mimi najua shida nini? Nikamuuliza, akasema tunafanyaje? Tuache. Kaambia no bro, tufanye kitu kimoja, tu shoot. Mimi nitajitahidi nitashoot. Kweli nikamwambia nitajitahidi nitashoot. Basi tuka organize tukashoot. Location hiyo kina FA wewe wanashangaa. Wewe bado director yuko kwenye kiti anabebwa nini? Nikamwambia msijali, tushoot tu mambo yaende. Basi tukashoot, tukamaliza, video ikatoka. So baada ya hapo naenda hospitali nini, baadhi ya kazi sasa nimestop kwa kipindi hicho, sababu kipindi hicho ambacho miguu na mikono haina nguvu, nika stop hapo. Sasa kwa naelekea kama mwezi hivi, na nashukuru Mungu sasa mamangu Mkristo, basi akaniambia bwana, inabidi sasa tufanye na maombi pia. Basi kwa kanisani, hospitali, kanisani, hospitali, kanisani, hospitali. Shukuru Mungu nikakaa sawa mpaka sasa hivi unavyoona naweza kuendesha gari, naweza kufahamu mwenyewe kila kitu, miguu iko sawa, japo huu mguu kidogo na chechemea, huu kushoto kidogo na chechemea chechemea, lakini kila kitu iko sawa na nguvu, naweza kamera nabeba, naweza kufanya chochote. Yeah.
Wasanii wengine ambao ulishafanya nao kazi labda walivyopata hiyo taarifa walikusaidia jambo lolote?
Wasanii kiukweli, wasanii wengi sana ambao walikuja, nashukuru Mungu. Whozu naweza kasema ni msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuja sana, yani alikuja sana. Billnass, Vanessa Mdee, Barnaba, walikuja. Kuna msanii anaitwa Don Paul, kuna Mr. T, kuna Rayvanny alikuja kabisa, mke wake Rayvanny, Diamond alinipigia, Noeli. Watu ni wengi, siwezi kusema ni wengi sana. Wengine hawakuweza kuja ila walinipigia tu simu, bwana Joh, tuko busy Gigy Money. Yani watu wengi ambao, yani watu wengi sana, wasanii wengi walikuja, japo mimi nilikuwa sipendi ile taarifa isambae, sababu unajua bwana, kwenye kuumwa lazima uhangaike na kujitibia kwanza, mambo mengine sijui haya kwa hayasaidii. Madirekta wenzangu nashukuru Mungu, naweza nikasema wote ambao walikuwa wananijulia Joh hivi na hivi na hivi, sababu mimi kiukweli nilikuwa naficha sana, sababu nilikuwa sipendi yani watu wajue kama huyu jamaa anaumwa nini. Japo sasa ilikuwa siwezi, sababu mtu akitaka kushoot na mimi naambia bwana cha kufanya, mimi naumwa, siwezi kushoot tu, tupeleke hii project mbele. Sasa hiyo akienda kwa director mwingine, bwana project alikuwa shoot Joh, sema Joh ana hali mbaya, anaumwa, kwa cha kufanya kamuone, kwa taarifa zikawa zinaenea hivi nini. Lakini sasa kuna kitu ambacho sikukipenda. Unajua ukipata matatizo kama haya, kama mtu anaumwa malaria basi pelekeni anaumwa malaria. Lakini sasa kuna watu wengine wamelichukulia lile, wameenda kusambaza mitaani kwenye media, watu wengine bwana najua ameparalyze.
Lakini sasa unajua kwenye kuparalyze, mimi mwenyewe nikaulizia nikasema inawezekana labda kweli nimeparalyze, mimi sijui. Nikaulizia kuparalyze nini, ni doctor akaniambia kuparalyze kuna kwa 1 2 3 4 5. Nikamwambia so mimi nimeparalyze sijaparalyze? Akaniambia no, wewe hujaparalyze, ila una matatizo ya misuli na matatizo yake yameanza kwenye miguu, sababu unaweza kusema umesimama zaidi. Kuna vipimo nilipimwa, sababu mimi kuna sindano niliingizwa kwenye misuli humu, umeelewa? Hii misuli, hizo sindano zinaenda kwenye kuangalia shoti za umeme za misuli zinafanya kazi kiasi gani. Kwa hiyo zile zikaonekana zime lose, na zile zikilose zina sababu yake kwa nini zime lose. So ikaonekana mimi nasimama muda mrefu sana, sili kwa wakati, sifanyi mazoezi, yani sili kwa wakati, sifanyi mazoezi na sipumziki, na kula vyakula ambavyo vimesababisha misuli ya kupeleka damu kutoka kwenye ubongo na sijui nini nini, yani vitu ni vingi sana, yani kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. So hivyo ndo havijafeli, bali vimepunguza ufanyaji wake kazi. Kwa natakiwa nipumzike miezi 2 mpaka miezi 3 ili viweze kurudi na kukaa sana. Huwezi kupumzika tu, lazima kuna vitu ufanye. Yeah.
Kwa sasa hivi hali yako iko fresh?
Niko poa, nimerudi kazini, nashukuru Mungu. Daktari mwenyewe ameniruhusu, ameniambia rudi kazini, huu mguu mmoja usiputie pressure, sababu vipimo vinaonyesha, sababu nilipopigwa zile sindano humu inaonyesha ni imezidi, yani inatakiwa iwe hizo short sijui nini nini, unajua wenyewe inatakiwa ziwe kama kwenye 78, lakini zile zimeenda mpaka kwenye 100 na ngapi? 100 sijui na ngapi huko. Kwa hiyo imezidi, yani too much yani. Kwa hiyo nashukuru Mungu imerudi iko sawa, huu mguu mmoja tu. Na huu ni kwa sababu wakati nafanya mazoezi nilianguka kama mara 3. So kama umeleta shida kidogo, lakini niko sawa, nafanya chochote, naamka na naendesha gari na shoot nafanya nini. Ila tu sikupenda ile taarifa ya kusema kwamba Joe ameparalyze sijui nini. Sio sawa. Unajua ongea kitu ambacho una uhakika nacho, na watu ambao wamekuja kuniona mimi, wamekuja kuniona wanajua kabisa ujue alikuwa na 1 2 3.
Okay, kwenye situation kama hizi watu wapenzi wao ama wanafamilia wao, mfano kama mke ama girlfriends, wengi wanakimbia, wanaondoka. Una lipi la kusema kuhusiana na mke wako kwenye situation, aliact vipi?
Mimi pia nashukuru sababu mimi nadhani kwa angekuwa mtu mwingine angeondoka, sababu hali ambayo nilikuwa nao mimi, nilikuwa na hali ambayo hebu wewe imagine huwezi kuamka kitandani. Imagine ile chupa ya uhai huwezi, ukishika hivi inadondoka ta. Imagine. Kwa ni kitu ambacho mwenyewe ukikaa ukifikiria unaweza ukalia yani. Umeelewa? Ukikaa ukifikiria unaweza ukasema ishakuwa kile. Mimi mwenyewe nilifikia hatua nilikata tamaa, ila nashukuru Mungu, mke wangu, familia yangu, watu ambao walikuwa karibu na mimi walikuwa wananipa moyo, jo hamna hii kazi. Japo ili take time, sababu mwezi wa pili yani nimeanza kuona afadhali mwezi wa 5 hivi, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana ambacho nimepitia, siwezi kukielezea kiundani, ila waliokuwa na mimi walikuwa wanajua. Hata nyie mngekuja kunifanyia interview kipindi naumwa, na nadhani sijui ingekuwa, japo nilikuwa sitaki kwa kipindi hicho, nilikuwa nataka kwanza nikae sana ndo mambo mengine yaendelee, lakini nilikuwa kwenye hali mbaya sana, hali mbaya mno, yani mimi nilikuwa nafanyiwa kila kitu. So hata kuna muda pia nikaimagine kwamba singekuwa na mke na mtoto ingekuwaje. It means kwamba kuna vitu vingine mamangu angekuwa anafanya, kitu ambacho wewe ushakuwa mtoto wa kiume mkubwa, yani mama yako anakuogesha na kwa sio sawa, unajua yani sawa mama, mtoto kwa mama akui, lakini ingekuwa kitu kibaya sana, yani singe feel poa yani. Japo kweli ukishaumwa ni sawa, lakini pia mke wangu Mungu ambariki sana, sababu amekaa na mimi, amenihudumia miezi yote hiyo, siwezi kufanya kitu mpaka kulishwa nikawa nalishwa na yani ni shida yani achia hapo tu, yani ni shida sana yani.
Kuna project yote ambayo umeshai release tangu umepata nafuu?
Nyingi tu mbona. Nyingi kama ile ya Christian Bella nimeshuti, nipo naumwa sana. Baada hapo kuna project nyingine pia nilishuti niko na hali mbaya. Japo nilizuia zile behind the scenes zisitoke sababu dai yani sijui ingekuwaje. Ya Lunya na Country Boy. Ya afu Lunya sasa alinipa hela, siku ananipa hela ndio siku ambayo matatizo limenianza. Tunashuti siku fulani, naambia Lunya siwezi kushuti. Imekuwa ngambia ile tatizo limekuwa too much, njoo. Lunya akaja kuniona kashika kichwa hivi.
Niambia Joe, serious? Nikamwambia niko serious. Tunafanyaje? Nikurudishie hela. Lunya akaniambia no. Relax Joe. Mimi nakupa time. Naamini kabisa wewe unakuja kuwa sawa na shoot video. Kweli akanivumilia mpaka mimi nilikuwa sawa. Nikampigia Lunya inabidi tushoot video. Akaniambia Joe, serious? Nikamwambia tushoot video. Uko poa? Nikamwambia niko poa. Japo nilikuwa siko poa ile 100%, lakini mimi pia nilikuwa sitaki kukaa sana nyumbani. Kaa sana nyumbani nawaza, nalia, haisaidii. Kwa hiyo ilibidi nikamwambia Lunya tushoot. Joe uko sawa? Eh, tuonane. Nikamwambia no, tusionane. Tushoot siku fulani. Wapi? Nikamwambia Joe uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Location tumefika location, Lunya anaona anabebwa nini. Nikamwambia Joe vipi? Nikamwambia no, tushoot Lunya. Yaani tushoot, tumeshaandaa kila kitu. Ah, mnajua. Nikamwambia tushoot. Shoot pale Mimazi akaja nikamshoot shot zake, tukashoot video na tulikesha ile video kuanzia saa 2 mpaka asubuhi. Na nikawa niko poa tu. Japo nilikuwa nabebwa nini, siwezi kushika vizuri kamera lakini nikawa najitahidi. Ya tukashoot ile video kwa hali hiyo. Ikatoka. Baada hapo nikaambiwa bwana Joe, wewe unajitesa sana, tulia kwanza. Au nikatulia. Nilitulia nilipoanza sasa kaa sawa sasa kushika kamera vizuri, yani kufanya vitu vyangu vizuri. Shoot video na Whozu, shoot video na Billnass, shoot video msanii ametoka Rwanda, fanya na Slay, shoot video ya jamaa wa Burundi, shoot video ya Mwasiti, shoot video ya dogo anaitwa Dilo, shoot na video nyingi sana ndani, na video nyingi na zinaendelea kutoka hivi karibuni, na project bado ziko nyingi sababu nimerudi rasmi, na hata kwenye Instagram yangu niliandika na nikaposti picha ambazo niko kwenye kiti, nikaandika maelezo marefu tu yakielezea wapi nilipotoka, wapi nilipokuwa, watu ambao nawashukuru, ambao walinipigia simu, ambao walikuja kunijulia hali, ambao walikuwa ni kila siku wanakuja nyumbani ya. Japo sio kila mtu, lakini nashukuru Mungu pia nimeona ukaribu wao ya, lakini pia kwenye tatizo kama hili pia nimejifunza vitu vingi sana ambavyo sikuwahi kuvijua kwenye mziki wetu ya.
Bana, si tutoe tena pole na tuseme tunakutakia kila la heri, uendelee kurecover fresh, urudi mzigoni kama kawa.
Ya, nashukuru Mungu sasa hivi hata ukiniambia bwana Joe tushoot wiki nzima tunafumua tu, nashukuru Mungu. Niombee tu mguu wangu mwingine ukae sawa basi, ila mingine yote nashukuru Mungu, nashukuru familia yangu, nashukuru mke wangu kikubwa, sababu sijui yani ningekuwa wapi yani, mngesikia bwana Joe sasa hivi sijui yani. Asante.